Zimemfanya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Micheweni Suleimani Juma Pandu kukutana na wafanyakazi wa afya ya msingi na kuwataka kuongeza kasi ya utoaji wa elimu kwa jamii ili kuwashawishi akina mama na akina baba kujiunga na huduma ya uzazi wa mpango pamoja na kuwahimiza masuala ya chanjo kwa watoto.
Bado tuna haja ya kutoa elimu kwa jamii iliyotuzunguka, tutoe elimu kwa wananchi tulionao ambao tunawahudumia. Sababu ya hili, jamii ambayo imepata chanjo ndiyo jamii ambayo ina afya nzuri. Ukosefu wa chanjo unaifanya jamii hiyo isiweze kuwa na afya nzuri, na ndio maana serikali inatumia fedha nyingi kuelimisha, lakini kutibu, lakini hata hivyo kuweza kuongeza idadi ya madaktari.
Maafisa wa afya ya msingi wilaya Micheweni wakatumia fursa hiyo kuhimiza usafi wa mazingira pamoja na kutoa takwimu sahihi kwa wafanyakazi wa vituo vya afya.
Holela holela wa kutupa Pampers ovyo unasababisha zaidi kusambaa kwa mavi kipindi hichi cha mvua. Ukizunguruka nyuma hapo pana Pampers imetawanyika, halafu mvua imepiga kwenye Pampers, Pampers yanafyonza maji yale mavi, halafu yanasambaa.
Ikitokezea indicator iliyowekwa hapa sio ambayo wewe uliifanya ukaipata kituoni kwako, naomba baada ya hii presentation uniambie.
Aidha, kwa upande wa wafanyakazi hao wamesema wanafanya kazi katika mazingira magumu na kushauri taratibu na kanuni zikawekwa bayana ili kila mmoja aweze kuzielewa.
Hatupumziki hata kidogo. Hapo hapo unakuja yule na pneumonia, yule na nini, saa 10 wewe umelala, unakuja kuamshwa ukafanye dressing mara mbili mbili unarudi. Halafu anakuja mgeni anakuulizia Fadhila yuko wapi? Fatma yuko wapi? Mbona hayupo kazini? Mbona katoroka? Hatutoroki, huwa tunaenda kupumzika.
Ule utaratibu kutouelewa unaweza ukaleta contradiction na utofahamu, utaonekana kama. Kwa hiyo ni vizuri wafahamu zile taratibu, hapo ndio tutaenda sawa na wale.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Micheweni, mimi ni Masanja Mabula.